Yes.
Propesa, aise, mambo vipi mzee baba?
Niambie. Niko poa sana, niambie.
Ndugu yako Ankali huyu hapa kutoka Milele FM.
Ah.
Mzima kabisa Propesa.
Sisi tuko poa kabisa, hatuna neno.
Sasa Propesa, nimekupigia hapa isio ambaye amenisumbua nikamwacha nikutafute finally mzee baba. Vipi wewe na shemeji yetu Mulamwah, what's popping?
Sasa unajua kuna makosa ilifanyika.
Yeah.
Vile alikuwa amesema amedivorce na ule msichana yake. Sasa unajua kuna picha ingine niliweka hapo, akasema sasa wewe umechukua msichana yangu. Mi nikaambia yeye mi sijachukua msichana yako. Nikaelezea hii picha ilikuwa ya kitambo, si ati ni ya saa hii, si ati tumepiga saa hii. Hiyo jamaa bwana amekasirika, anasema wewe umechukua msichana yangu sasa. Mi nikaambia yeye sasa wewe hii picha si ya leo, hii picha ilikuwa ya kitambo.
Eh. Ah.
Hata yeye unajua sasa si ati ajui hiyo picha ilikuwa ya kitambo.
Da. Kwa hiyo yeye alikupigia simu kabisa akiwa na makasiriko Mulamwah ama?
Alikuwa amekasirika sana, ananiambia sasa wewe hii mambo ya msichana wangu inaenda aje? Mimi nikamwambia sasa unajua sasa mimi nilikuwa nafikiri kwanza nilikuwa naona labda inaweza kuwa hii jamaa ni jokes. Kumbe si jokes, jamaa amekasirika. Sasa hiyo unajua mimi saa hiyo nacheka, mimi sikuwa na tuna wasiwasi. Ameniambia hapana wewe mama. Sasa mimi nikamwambia hata unaweza kuja kwangu utaniona tu mimi niko peke yangu. Mimi sina.
Ah, hebu nikuulize Propesa, kulingana na conversation yenu alikuwa anakaaje mzee baba? Alikuwa na sound kama bado anampenda Sonnie ama vipi?
Walikuwa wamesema wamewachana. Unajua sasa huwezi jua kuachana ni divorce kabisa ama ni ile ya kuachana tu ya kawaida, lakini ukiona watu wamesema wamewachana alafu tena kidogo wanafuata fuatana chini chini, yani ile yenye sio direct, bado hiyo ni watu wanapendana. Si hata wewe unajua mambo ya mapenzi vile inakuaga.
Yeah. So huenda bado wanapendana.
Hiyo watu bado hata hiyo ni hiyo ndume tu labda hajataka kwenda kuambia hiyo msichana anapenda yeye.
Ah, sasa wewe vipi wewe na Mulamwah sasa vipi?
Nilijaribu kupigia yeye simu, achukui simu yangu tena. Hata nimejaribu kutumia yeye hii message hawezi, akajaribu kurudisha. Hata nilienda huko huko kwa social media nikaona ameniblock kila mahali, ameniblock Facebook, ameniblock Insta, yani kila mahali ameniblock. Sasa hata ni kama amesha niweka kwa kikundi ya maadui yake.
Ai, I say pole Propesa mzee baba, pole.
Unajua iko siku hii jamaa tena, wacha nikupie story nyingine. Iko siku hii jamaa alikuwa amekuja tena na warembo wengine tofauti. Baadaye mimi nikaongea nao kidogo, vile wanaondoka, mimi nikaondoka na wengine kwa gari yangu. Hey, sasa lazima tena hii jamaa ameona, ai, inaweza kuwa mambo ilienda mrama kila. Mimi nikaambia hapana, nilienda na ile wengine, mimi si kuongeza yako. Unaona ni kama niliweza piga yeye counter attack.
Counter attack hiyo.
Hapana, hapana. Siwezi kuwa kabisa, mimi ni mtu ya defense.
Ah. Love is a crazy thing wambea. Call me Ankali Ray, ele president wa Wambea 254, hasta la vista.
Uhondo uliothibitishwa ndani ya Milele FM.